Vaibu lote lililopo hapa, mabanda yote ya wajasiriamali yamekuja kwa sababu yameundwa, kwa sababu tuna viongozi makini ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na kwenye halmashauri zetu, ndio maana kazi hii imekuwa nzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako kwa ujumla kwa kazi kubwa sana ya maandalizi haya ambayo yamefana sana. Ndugu wananchi, Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa na nchi zote duniani kila mwaka ifikapo tarehe 8 Machi. Na Tanzania ni miongoni mwa nchi inayoadhimisha Siku ya Wanawake Duniani ikiwa ni sehemu ya kufanya tathmini ya makubaliano ya mikataba ya kimataifa ya kuondoa aina zote za ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanawake na watoto na kutengeneza jamii yenye usawa. Kwa hivyo maadhimisho haya ambayo yanafanyika katika halmashauri ya manispaa ya Kahama, halmashauri hii imeteuliwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya kimkoa mwaka huu ili kutimiza ratiba hiyo, lakini pia kushirikisha wananchi wa Shinyanga juu ya umuhimu wa kuhakikisha usawa na haki kwa wanawake na wananchi kwa ujumla wake. Nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri na kufanikisha maadhimisho haya. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yana lengo la kuchochea mwitikio wa serikali, mashirika na jamii kutoa fursa kwa wanawake na kutambua mchango wao katika maendeleo ya mkoa wa Shinyanga, lakini maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Siku hii tuitumie kutafakari kwa undani namna bora ya kuwekeza kwa wanawake katika nyanja mbalimbali za uongozi na maamuzi ili kujiletea maendeleo endelevu. Aidha, kimataifa tunaungana na nchi nyingine duniani kwa kuweka kipaumbele katika maeneo mbalimbali yakiwemo yafuatayo. Mosi ni kutoa fursa sawa za ushiriki wa wanawake katika uongozi ili kufikia malengo ambayo dunia imejiwekea, malengo ya kuwa na usawa. Na hapa, ndugu wananchi wenzangu, tumeona hapa viongozi wetu waliofika kuongea hapa, tuna mkuu wa mkoa mwanamke, tuna waheshimiwa wabunge wanawake, tuna madiwani wanawake, lakini zaidi ya yote tuna rais mwanamama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pili ni kuendeleza juhudi za serikali na wadau wa maendeleo kupinga mila na desturi kandamizi zinazopelekea madhara ya kukosekana kwa usawa na haki ya elimu, lakini pia kuzorota kwa afya ya wanawake kunakosababishwa na ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, lakini na hata kupelekea vifo vitokanavyo na uzazi. Kwa hivyo tunajua katika mabanda yetu haya yote tuliyopita, tumeona kuna mabanda yenye dawati la jinsia, tumeona kuna mabanda yanatoa elimu za afya, tunachangisha damu, lakini na mambo mengine kuhakikisha kina mama wanakuwa na afya njema, lakini tunatoa elimu dhidi ya ukatili. Katika eneo hili imesemwa vema sana na watangulizi wangu mimi waliongea hapa, na moja ya jambo ambalo limeongewa vizuri ni kwamba mkoa wetu wa Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ambayo ina ukatili wa hali ya juu kwa wanawake. Na niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba sisi mkoa wa Shinyanga tumekuwa mkoa wa kwanza kuandaa mpango mkakati wa kwenda kudhibiti na kukomesha ukatili kwa wanawake. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba tumeona kwamba mkoa wetu una ukatili mwingi na tumechukua hatua kuhakikisha tunakwenda kukomesha ukatili dhidi ya wanawake. Lakini tatu ni kuimarisha ulinzi na usalama wa wanawake kupitia kamati zetu za ulinzi na usalama na wanawake na watoto. Na nne ni kutambua umuhimu na mchango wa wanawake katika maendeleo ya nchi na ustawi wa familia na jamii kwa ujumla, kwa kuweka msisitizo katika kumwezesha mwanamke kiuchumi na kutoa fursa za ajira mbalimbali kwa lengo la kuimarisha uchumi wa kaya. Shinyanga oye! Wanawake safi!